Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani kama ayala atamanivyo maji ya mito. Hebu ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuko mbele zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakubariki na kuinua Bwana. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tuko mbele zako Bwana, acha upako wako, acha nguvu zako, acha mamlaka yako. Roho Mtakatifu, twakutamani asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, twakutamani tujaze asubuhi ya leo. Achilia upako, achilia nguvu Bwana katika jina la Yesu. Ripa makoria masata mama mama rapa koria masata kama ayala atamanivyo maji ya mito. Baba, nafsi yako ya kutamani, ya kutamani. Mwambie Bwana nafsi yako ya kutamani asubuhi ya leo, kama Bwana kujaze, Bwana kujaze na Roho wake asubuhi ya leo, Bwana akuhudumie. Haleluya. Amen. Asante praise and worship. Unaweza ukaketi pale ulipo. Niwakaribishe wale wanaotufuatia kwa njia ya mtandao duniani kote. Naitwa Pastor John Nengala wa kanisa la Maranatha Christian Center. Tunapatikana hapa Kimara King'ong'o, hapa Dar es Salaam. Tunawakaribisha sana sana sana. Naomba ugeuke kwa jirani yako, mshike mkono, mwambie nimefurahi kukuona asubuhi ya leo, wewe ni wa thamani sana. Mshike mkono, mwambie nimefurahi kukuona asubuhi ya leo, wewe ni wa thamani sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo nina ujumbe kwa ajili yako. Naomba ufungue kitabu, nitakusomea maandiko, alafu tukishamaliza maandiko tutafunga na vitabu vyetu, kwa sababu leo tunataka nifanye mahubiri kwa njia ya kuhubiri. Kwa hiyo fungua kitabu cha Zaburi hiyo 42, tutasoma pale mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakuja nionekane mbele za Mungu? Kitabu cha Isaya 44, unaweza ukaenda mbele kidogo pale. Isaya 44, andika Isaya 44 mstari wa 3 mpaka wa 4. Isaya, kitabu cha Isaya 44 mstari wa 3 mpaka wa 4 inasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya uzao wako na baraka yangu juu ya hao utakaowazaa. Isaya, twende pia kwenye Isaya 55. Isaya 55 na mstari wake ule wa kwanza na wa pili anasema, haya, kila anaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njoo nunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 7:37. Yohana, nataka tusome alafu baada ya hapo nitasema. Yohana, kitabu cha Yohana 7, Yohana Mtakatifu 7:37 na 38 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Baba, Yesu ameshatukuzwa, na Yesu ni mfalme, na Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo achilia mito ya maji ndani ya mioyo yetu, ndani ya kila aliyoko mahali hapa, katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, kama unaandika alafu nataka unisikilize sasa, naomba uliangalie lipunge jambo. Punge. Haleluya. Hebu sema amina kama unapenda Yesu, sema amina tena. Ujumbe unasema siri kwa nini Mungu ameweka kiu na njaa. Kwa nini? Ndio ujumbe wangu na maandiko ndio hayo. Kwa nini Mungu kaweka kiu na njaa? Au kwa nini unasikia njaa? Kwa nini unasikia kiu? Ukisoma kwenye kile kitabu cha kusoma cha kitabu hicho cha Zaburi 42, anasema kama ayala aoneavyo shauku. Naomba niangalie, kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji. Kwa wale wasioelewa, wasema ayala ni mmojawapo wa wanyama, ni kama swala vile, ambaye anakimbia sana, anakimbia. Kwa hiyo wakati anakimbizwa, kwa hiyo kama unaona kama swala wakati mwingine anapokimbizwa na simba, anakimbia sana, anakimbia. Kwa hiyo anakimbia, lakini kuna mahali anafika anachoka. Kwa hiyo kitu ambacho anakuwa nacho ni kiu, anasikia kiu. Kwa hiyo sasa anakimbia, ni wapi sasa apate maji ili apate kunywa, ili aweze kupata nguvu tena ya kukimbia. Kwa hiyo ile kiu inamsukuma, anasikia kiu sasa, amechoka. Ni kama wewe unaweza ukafika mahali unasikia kiu, kwa wale wanaokimbia, au umeshaonaga wana mpira wanapocheza, wakati wa mapumziko wanachukua maji wanaanza kunywa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiu na ambayo iko ndani mwao na inamsababisha kwamba sasa kuna kitu kimepungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaendesha magari, kuna kitu kinaitwa rejeta, na kama inafanya vizuri ile rejeta haina shida. Na sikuwa najua mimi ni dereva tu, sikuwa fundi. Sikuwa najua kwamba maji yakiisha kwenye gari, gari haiendi. Nilijua ni mafuta. Sasa kwa sababu nilikuwa na gari langu, najua ilikuwa rejeta ilikuwa vizuri. Kwa hiyo unasikia gari imechemka, na ukiendelea injini itaharibika. Usipeka maji tu, injini itaharibika. Kwa hiyo unafika, kwa hiyo kumbe gari yenyewe ina kiu, inataka maji. Kwa hiyo unasikia kuna sauti inatoa karrrr, karrrr, unajua hapa tayari mambo yameharibika. Kwa hiyo nikasimama siku moja, ukiweka maji yanalipuka juu. Kwa hiyo kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ayala yeye anaona kiu. Sasa hapa Daudi alifananisha. Hapa mstari wangu hauko hapo, msingi ni Yohana. Lakini Daudi alifananisha alipokuwa ametengwa, hayupo nyumbani kwa Bwana, kwa hiyo akawa na kiu ya kuja nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yametumika, shauku na kiu ni vitu. Shauku kwamba unatamani kitu, na kiu na shauku inafanana. Kwa hiyo alikuwa na shauku. Na hapo nikwambie unanisikiliza, kama una shauku ya kitu chochote, kama una shauku ya maendeleo, kama una shauku ya kuolewa, kama una shauku ya yaani, usipokuwa na shauku hautapata chochote. Kwa hiyo ndio maana Mungu ameweka kiu ndani mwako, kaweka shauku ikusukume. Kwa hiyo mwili unafika mahali unakupigia kengele kwamba sasa kuna shida. Lakini nikwambie, kama Mungu asingeweka kiu, mtu kama mimi nisingekunywa maji. Na maji ni asilimia nyingi kama 65 mpaka 70 ya mwili wako ni maji. Na wengi mpaka tusikie kiu ndio tunywe maji. Kwa hiyo naomba sikie vizuri. Kama kwa hiyo daktari anashauri unywe tu maji, hata unasikia kiu kunywa nini? Maji. Lakini wengi bwana kama mimi hapa, mpaka wakati nisikie kiu ndio ninywe maji. Sasa hebu fikiria kama Mungu asingeweka kiu, tungezika watu wangapi? Wengi wangekufa. Kwa hiyo ile kiu inafika mahali kwamba lazima unywe maji. Kuna wakati unafahamu walitoa Sprite kusema tii kiu yako.
Kuna kipindi nilikuwa napenda Sprite. Yaani nikinywa Sprite ndo nasikia kiu yangu imekatika. Kwa hiyo unatamani. Kwa hiyo kiu au shauku ndio inayokuongoza wewe kupata kile unachokitaka. Tunawaambia kama ni dada au kama ni mtu yote, kama una kiu ya kuolewa usitegemee kama utaolewa. Kama una shauku, ile shauku ndio itakayo kusukuma. Kuna mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, "Pastor, hapa nimetapeliwa." Nimetapeliwa vipi? Akasema, bwana, mimi hapa nimejenga nyumba yangu, sasa nilikuwa nataka umeme uje. Nataka umeme na shauku kweli ya umeme uje. Sasa kumbe kuna matapeli wakapita mtaani wakajua nyumba ni ya mtu fulani, tena mtu alikuwa ni mchungaji. Akajua nyumba ya mchungaji na nini, wakafika pale, watu sasa hivi hawaogopi. Tena akapita akachukua jina lake na nini na namba yake ya simu. Kwa hiyo baadaye wakaenda kule, mchungaji ana shauku kwamba apate kuwekwa nini umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia akajua wale ni watu wa nini? Wa TANESCO. Kwa hiyo akampigia simu, napiga simu, jamani, niko hapa TANESCO mahali fulani. Kwa hiyo sasa umesha ile maombi yako uliyofanya natakiwa weke nguzo, kesho leta nguzo hapo na kila kitu. Sasa tuma hela inayohitajika. Akatuma hela pale. Alipotuma hela anasubiri nguzo ile. Mbona nguzo sasa hivi? Akamwambia sasa unajua hapa hii mita yako itakuwa iwekwe na umeme kabisa. Kwa hiyo itakuwa utume kama 37,000 tena. Yeye anajua kwamba anataka umeme, kwa hiyo angalia chochote. Akatuma 37,000 ili umeme ukija na uwake kabisa. Baadaye anakuja kugundua hela zote zimefanya nini? Kilichosababisha ni kiu ya nini? Ya umeme uje ndani. Kwa hiyo hapa anasema kama ayala aonavyo shauku mito ya maji, ndivyo ambavyo nami nakuonea shauku. E Bwana, ndivyo moyo wangu unapokuonea shauku, ndivyo ambavyo natamani nije nyumbani kwa Bwana, ndivyo ambavyo natamani. Na hiyo watu wengi sana unakuta hawana shauku ya kuja kanisani. Inatakiwa kwamba uwe na shauku kama Daudi, kwamba usiku unaona kama ni mrefu sana, kwamba nataka mimi nikatokea nyumbani kwa Bwana. Yaani ile shauku ndio inakusukuma. Haleluya. Lakini hapa siongelee shauku ya kuja kanisani, siongelee kiu ya mafanikio, siongelee kiu ya kuolewa, siongelee kiu yoyote ile, lakini naongelea kwamba siku ya leo kama kwenye kile kitabu cha Isaya kama anasema nitamimina maji kwake yeye aonayo kiu, kwamba atamimina maji, na anasema hapo, anazungumza, unaposema maji au anazungumza hapa ni habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema kama mahali ambapo ni pakame, hata ardhi kwenye Isaya, ardhi yenyewe inafika mahali inakuwa kame. Ndio maana mvua inaponyesha, kama kuna ukame, unakuta maji yanaingia ardhini, yanaenda chini sana. Baadaye maji yanapokuja yameshajaa, unaona tena ile ardhi haitaki maji tena. Kwa lakini hata ardhi inakuwa kame. Kwa hiyo kuna watu walio kanisani sasa hivi ni wakame kabisa. Mimi nataka kuambia makanisa mengi ya kiroho sasa hivi ndio maana tunaona kwamba hakuna Tamani sana, nilikuwa na kiu Bwana, nijaze Roho wako. Nahitaji upako wa Bwana, nahitaji nguvu za Bwana, nahitaji muone Mungu kwa maisha yangu, nahitaji, haleluya, nisikie Bwana akisema na mimi. Ile mito, ile chemichemi ambayo amesema ni pamoja na Mungu kuongoza maisha yako. Ile mito ni pamoja na wewe kupata karama za uponyaji, kupata karama za kimiujiza, kupata kanisa leo limekuwa kame. Ndio maana unaona leo watu wanakimbizana kwenye chumvi, wanakimbizana kwenye maji, wanakimbizana huku na kule, ni kwa sababu hawana kiu ya Roho Mtakatifu ndani kwao, ambayo italeta ile nguvu ya Bwana ndani kwako. Na ninasema asubuhi ya leo, ukiwa na hiyo kiu, hiyo mito, hiyo mito, hiyo mito itabubujika ndani mwako, hiyo mito, haleluya, haleluya, haleluya. Mito, hasema mito iponyayo. Sikiliza, naomba nitangaze leo, watu wengi wamejinasibu mitume, manabii, wachungaji, kwamba wao ndio waponyaji. Nasema wewe uliopo hapa unaweza ukaweka mkono juu ya kiwete akatembea, unaweza ukafanya miujiza kama mito ya maji. Haleluya, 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 haleluya. Shauka, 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 shauka. Hey, haleluya. Oh, haleluya. Ukiwa na shauku utalala unapolala. Wakati mmoja nami nikawa na shauku, Mungu akanionyesha kwenye maono kwamba naomba kwenye kanisa kubwa, kulikuwa kuna makamera kila mahali. Akanionyesha naombea watu wenye kansa wanapona, lakini ukiangalia hata wakati mwingine unamwombea mtu anauma kichwa, unamwombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unamwambia vipi? Anakuambia kichwa bado kinauma. Unaomba tena, unamwambia kichwa bado kinauma. Sikiliza, usikate tamaa, endelea kuwa na shauku. Bwana ataachilia mito ya maji ndani mwako, mito ya maji itabubujika ndani yako. Asubuhi ya leo, sema Bwana, nina kiu. Haleluya, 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 haleluya. Roho Bwana, tuna kiu. Haleluya. Siku moja nikasema, kiu ikanisukuma, na tumekuwa na maombi ya siku 21, lakini mimi nikasema hapana, Mungu nina kiu. Nikaondoka nyumbani kwangu nikaenda mahali kwa siku 3, masaa 24 tena, kwamba naomba, ninaomba tu, sili chakula, ninaomba tu, nimeacha kitanda, ninaomba tu, ninajua nitakavyotangaza makao. Wakati umefika ambapo kanisa la kweli litaonekana, watumishi wa kweli wataonekana, miujiza ya kweli itaonekana, nguvu za kweli zitaonekana, watamwona Bwana, watu watamwona Yesu. Kama hautalala kama unavyolala, utaenda mlimani, utaomba, hautakula kama unavyokula, kwa sababu wewe una kiu, una kiu, unataka muone Bwana. Haleluya. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na mitume, haijasema ishara hizi zitafuatana na manabii, haijasema ishara hizi zitafuatana na wachungaji. Biblia inasema kwamba ishara hizi zitafuatana na kila aaminiye. Na wewe unaamini ishara hizi? Chapia makofi Bwana, chapia makofi. Asubuhi leo mwambie Bwana, nina kiu, nina kiu, natamani nione viwete wakitembea, wakitupa magongo, natamani.
Kama ayala, lazima uwe na kiu. Kanisa la Mungu liwe na kiu, na hautabaki kama ambavyo ulivyo. Kwa nini uishi hivyo kama ulivyo? Kwa nini uishi kawaida tu? Kwa nini uishi kama mtu wa dini tu? Kwa nini uishi kwa kawaida? Hujamuona Mungu bado, hujaona mito ikitiririka. Nishakwambia nilikuwa na maombi yangu ya kuomba, kaambia Bwana, mito ya maji itiririke ni pamoja na pesa, upako wa pesa, kanaomba. Sasa hivi nashangaa tu, juzi mtu akanipigia simu akaniambia najaribu, mimi niko Kenya, najaribu kama hii pesa inafanya kazi vizuri. Nikaona 20,000. Hiyo ni ya majaribio tu, ya kujaribu kama mtambo unafanya kazi, nikajaribu. Haleluya. Nikasema Bwana, majaribio, je sasa akituma itakuwaje? Nashangaa naona imeingia tena 200,000. Nikasema majaribio yanaendelea, majaribio yanaendelea.
Sikiliza huu mto uachilie ndani kwako hela, upako wa fedha uachilie ndani kwako, upako wa kibiashara uachilie, mto utiririke. Piga kelele, lazima uwe na kiu.
Wewe mwambie kiu sio tu kwamba ya Roho Mtakatifu ya kunena kwa lugha. Wapendwa, mimi nimeshagundua maisha tunayoishi hapa duniani muda wake ni mfupi sana. Miaka 70 ukiwa na nguvu miaka 80. Lakini ukiwa Mtanzania, ukiwa Mwafrika, ukipiga 40 unaambia Mungu asante. Kwa sababu kula kwenyewe unakula kwa tabu, kwa mawazo. Una asubuhi ukiamka unywe chai na ugali, alafu unawaza hujui mchana utakula nini, hujui ada ya watoto utatoa wapi, haujui kiuma ila kuna hospitali hauna malaria tunakuondoa. Nikaambiwa na mtu mmoja akatuma kwenye group kama kuna mtu mmoja anaumwa kansa, inahitajika milioni 40.
Ukitaka tu bei ya matibabu
unakufa, kwa sababu ukiangalia namna kupata milioni 40 hakuna namna yoyote. Ukiangalia ndugu zako, marafiki, hakuna. Lakini nakwambia wewe ukishatambua wewe Mungu, nataka niishi maisha hapa.
Kama familia yako jinsi ambavyo umezaliwa, kama mko maskini, kama mambo hayaendi, lakini anza kuwa na kiu kama Bwana nitaacha alama kabla sijafa. Nahitaji Mungu, huo mto wa utajiri, huo mto wa kufanya makubwa. Anasema wanamjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Haijalishi uchumi ukoje, haijalishi unaishia na ngapi, haijalishi unajionaje, lakini una shauku, lakini una kiu. Roho Mtakatifu atatibua maji ndani mwako, utashangaa mawazo yanatokea, utashangaa. Haleluya! Nasema mto wa maji utiririke. Haleluya!
Tatizo la kanisa najua Roho Mtakatifu tu ni kunena kwa lugha. Shangara baba baba. Na wengine wamekariri. Mimi nilikuwa na lugha yangu ikariri. Baba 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 baba. Baba baba yeti. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba baba baba.
Mwingine akasema,
Mbona sema baba baba baba? Yeye akasema ngoja mimi nianze ya kwangu. Mama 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 mama. Mama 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 mama.
Mwingine akasema, kuna mtu anasema utakuta mwingine tume maombi yupo.
Fara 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 fara. Fara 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 fara. Fara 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 fara. Kama jamaa anatukana huyo. Mbona anatukana?
Anaigiza
kwa sababu ana mtu ndani mwake. Mkutano siku moja mwingine akasema kudadadadadeki kudadadadadeki.
Sikiliza, kuna haja ya kufeke leo. Roho Mtakatifu atamimina ndani mwako hiyo Haleluya. Kuna wengine Yesu amesema haya, anamimina maji, lakini fungua mdomo. Yanamwagika. Yanamwagika. Sikiliza, sitaki yamwagike kwa sababu umefunga mdomo, hapana. Lakini nataka yamwagike, yawe overflow, yamwagike tu. Haleluya. Yapande, yamwagike, leo yatamwagika, yamwagike, unafura mpaka yanamwagika. Haleluya, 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 haleluya. Yuko mama mmoja angalia kwenye mtandao, anakwenda saluni ya ilikuwa ni saluni ya kunyoa, nafikiri wanaume, ya kunyoa watu. Wakaja wapendwa bwana, mmoja akaianzisha rababababa, mara mwingine shigedededede, saluni nzima, haleluya, wakaanza kunena kwa lugha, pokea, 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 haleluya. Kwenye ndege siku moja wazungu walikuwa wanasafiri, wana mto katikati ya ndege, kikatibuka, wakaanza repemako shana rakaya tobo shekera baba. Naongea na wabunge mlioko bungeni ambao mmeokoka, kuna watu wakiingia wanasema asalamu alaikum, hawaogopi asalamu alaikum. Inasema siku moja huko mwanzishe riba sherebele shamaka rekebaba mpaka spika rekete shamaka rebebe sharababa yekelele. Haleluya, nasema haleluya. Safari tuna nafasi ya kutana na mawaziri, ya kutana na rais, lakini akaanzishwa Pentekoste haombe, anaanza tena. Inasema nimepata hiyo nafasi, ninaanzisha rama pesa na rais naye ajaze Roho Mtakatifu, mawaziri wajaze Roho Mtakatifu. Haleluya! Piga shangwe, piga vigelegele, piga makofi, shauku, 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 piga choka nakwambia, shuka Bwana, shuka Bwana, hauhitaji shuka Bwana, kama mtoko ndani mwako ni kama dynamite. Hiyo ni nguvu ya mlipuko ndani mwako. Ndio maana nasema ukijaa Roho Mtakatifu, sukari inaondoka, presha inaondoka, kuuma mkono unaondoka, mapepo yanatawanyika. Hale, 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 haleluya. Oh, ndio maana leo viongozi hawana jipya, hawana jipya. Wanakwambia rusha mguu. Jamani, wenzenu nihurumieni, nitalia. Mbona mrushi mguu? Mbona mnyanyui mikono? Yaani kwenda mwabudu Mungu, alafu eti waambiwe nyanyua mikono. Sasa utaambiwa anza kulia sasa, anza kulia sasa, kwa sababu nataka uambiwe kama kuna mto ndani mwako, hakuna atakayekwambia lala chini. Peke yako utagaragara, peke yako utalia, peke yako. Haleluya, hey, haleluya. Hakuna atakayekwambia lala, hakuna atakayekwambia kaa, hakuna atakayekwambia ruka, hakuna atakayekwambia imba. Ninasema huo mto leo tunautibua na maranatha, ninatibua mto. Hey, hey, hey. Ha, ha, ha. Hey, hey, hey. Oh, haleluya. Ah, kila ndani umekauka kama mti wa mpingo mgumu. Siku umekula ugali mgumu, ni ugali ni mgumu, ukiweka kwenye mboga, mboga inateleza,
Mgumu, ndivyo ambavyo ulivyo. Ndio maana ujimkesha kwa sababu ni mgumu, hauna chochote. Ndio maana unaona matatizo kwa sababu ni mgumu.
Mwenye roho wa Bwana, matatizo yanapokuja, sikiza, shida zinapokuja, hiyo ni petroli ya kuchochea.
Wewe acha
Wakina Danieli wanaambiwa yeyote atakayeabudu mungu mwingine anatupa kwenye tanuru la simba. Akasema wewe hujui. Akafungua na milango, akafungua na madirisha, akaanza kumwimbia Bwana. Ramatebe shababa, unaponena kwa lugha, ndiye alikuwa anafunga makano ya simba. Alipokuwa ananena kwa lugha, ndipo ambapo ule moto ukawa una nguvu. Sijali unapitia matatizo kiasi gani, sijali wewe una shida kiasi gani, ninachojua japo kwa mwili wa nje unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanya upya kila siku. Sitamsifu Mungu kwa sababu ya mazingira yanayonizunguka. Hata kama umeachwa na mume wako, hata kama una kansa, hata kama una virusi vya ukimwi, bado nitasifu kwa sababu pasipo mwili huu nitamwona Bwana. Ninajua mtetezi wangu yu hai, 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 yu hai. Rapapa, yepamama, repepepe, yapapapa, sherabosa, orabosa, yakarabosa.
Stefano anampiga mawe, akaanza mapesa baba rapapapapasa, pigo inapigwa panga, inapigwa panga, macho yanafunguka, hawamuoni jirani yake, hakumuona yule anamtupia chini, macho yakafunguka juu, kwa sababu kuna mtu ndani yake. Akamwona Yesu amesimama, akasema namuona Yesu amesimama.
Wakati unateswa,
Yesu akae chini, Yesu anasimama, anasimama na anasema arise O Lord, let my enemies be scattered. Ndio maana wakati wa shida tunakwambia usiombe, bali ingia katika ulimwengu wa roho. Mungu anaanza kuomba. Wakati mmoja nilikuwa katika ulimwengu wa roho, nikawa naomba rapa kuria babashi, nikawa naombea safari yangu ya kwenda Marekani. Kumbe kulikuwa kuna kifo kiko mbele, sijui. Nikaanza kunena kwa lugha. Nimeenda kanisani, mchungaji naye alikuwa ameconnect, akasema kuna mtu anazungukwa na roho ya kifo. Nikatoka mbele, shetani anapanga ya kwake, Mungu anapanga ya kwake. Na habari njema ni kwamba habari mbaya za shetani hazitawahi kufanikiwa hata siku moja.
Tasema utakufa, bali utasimulia matendo makuu ya Bwana. Ndoa yako haitakufa, biashara yako haitakufa, watoto wako hawatakufa. Piga makofi.
Hey, sio machozi yanatoka. Tunafika Kitengela, nikamwambia rafiki yangu, sikiliza, mimi nataka hela nilizo nazo mimi uzichukue wewe uziweke. Chochote kinaanza kutokea, mtu unaanza kububujika ndani, unaniambia. Nikampa hela akashika. Tunafika Kitengela, tukaona magari yanakuja, upande huu gari, upande huu gari. Tuko na Costa, tuko na wazungu 6 na Waswahili 4. Naenda Nairobi, nikapande ndege niende Marekani. Shetani akaangalia, Biblia inasema kwamba hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako itakayofanikiwa. Hakuna uchawi, hakuna hirizi, hakuna pepo, hakuna ugonjwa utakayokuweza wewe, kwa sababu mtu upo ndani mwako, uko ndani mwako, uko ndani mwako. Tukasogea mito ya maji ya uzima, wale majamaa wakaja, kama movie vile inachezwa, kama movie vile inachezwa. Mimi nikaanza kunena makadezi kemama tarababata, gari inaendelea kutembea, wakaingia kwenye gari, wakaingia majambazi watatu.
Mmoja akashika AK-47 machine gun, wawili walikuwa na pistol, wakaingia kwenye gari, wakaamuru gari liende porini. Nikaingia kunena makabasotorobobosa, wakaingia kunena, wakapiga watu, wakapiga watu, wakapiga watu, hela zangu zilikuwa nazo wakachukua, mpaka saa mabonyeza ile inanyonya, waelekea kitu wakachukua, na neno tu kwa lugha. Baadaye mmoja akaninyoshia bastola, akaambia fungua briefcase yako. Natetemeka, natetemeka. Nikafungua, kuna Biblia tu, hamna hata hela tu, kuna dola. Hivyo wakamaliza. Baadaye wakamaliza kila kitu. Walikuwa wanaongea Kiswahili, wanaongea na Kikamba. Wakasema tuwaue. Mmoja akasema hapana, tusiwaue. Sababu tumechukua na kutosha, tusiwaue. Nikasikia wazungu walikuwa wasikii. Kwa nini hawajatuua? Kwa sababu mimi hapa nimebeba Roho Mtakatifu. Mungu yuko ndani mwangu, siwezi kufa kabla wakati wa Bwana.
Haleluya! Bahati mbaya
Wamechukua kila kitu. Nikasimama, naambia machukua begi langu. Sasa mmoja akapiga risasi mbili kunielekea,
yeye anapiga kashi,
nikakaa, risasi zikapita, lakini kioo vikanikata. Nikashika hapa kichwa, damu zinaruka zinaruka. Akili kaniambia, John, unakufa. Kabla ya kufa kaambia Mungu, kweli Mungu, wewe Mungu kabisa, naenda kusoma masomo ya Biblia, unaruhusu nife? Ha, Mungu sijakuelewa hapa. Lakini baadaye nikamwambia, Bwana, kama kuna dhambi yoyote niliifanya pasipo kujua, naomba unisamehe. Mikononi mwako na ikabidhi roho yangu. Kwa hiyo nikawa pale nasubiri nianguke nife. Rafiki yangu akauliza, kwani risasi imepita wapi? Sasa risasi ipite hapa, itokee hapa, kichwa kitaendelea kuwepo? Hakuna kitu. Amechanganyikiwa. Lakini sikiliza, nina habari njema.
Hakuna mtu yeyote, acha yeyote, shetani yeyote, mchawi yeyote anayeweza kukatiza maisha ya mtu mwenye mto wa Roho Mtakatifu ndani mwake. Huo mto ukatizi hivi hivi. Hey!
Haleluya. Haleluya tena, haleluya tena. Haleluya. Basi bwana mtoto wa Mungu, baadaye watu wakaja, walikuwa ni Wajerumani, hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili. Vipi bwana, are you okay? Wakanifuta, nikajua niko safi. Nikajua niko safi. Sija. Sasa tumekaa, nimalizie story hiyo. Mto, tamani mto. Tamani mto. Siakaa sawa. Tukaingia ndani. Kumbe kuna mmoja wa kwetu alienda kuita maaskari. Tulipoingia ndani, tumekaa pale nje, tukaona watu wanakuja na mabunduki. Tukajua hapa sasa hatujafa kwa hii, hapa tutakufa. Ofisa nikaja, nikaanza mimi kutetemeka sasa. Nikaanza kusahau na kufa. Akili ya shetani ananiambia kimbia, kimbia. Mtu mmoja akasema tusikimbie, kwa sababu ukikimbia watajua wewe ndo jambazi. Sasa tuingie ndani tufe. Tukaingia kwenye gari, sasa mimi nitakuwa wa mwisho kufa. Nyie wote mfe, hapo nitakuwa wa mwisho. Kwa hiyo akasema
Haya, mikono juu, toka moja moja.
nikajua unatoka risasi, unatoka. Akasema mimi nitashuhudia game mpaka mwisho. Natetemeka huko, lakini mambo yale mengi siyafanya. Nilikuwa natetemeka tu. Sababu wengine hapo tayari wangeshaharibu. Wangeshaharibu bana ya hewa. Baadaye jamaa mmoja akatoka, wakasema ni maskari. Mungu akaniokoa. Haleluya. Haya ndio mto wa Roho Mtakatifu. Saa yoyote anaye kiu aje anywe maji. Mito ya maji itabubujika ndani mwako. Haya, wakati wa matatizo unanena tu kama kina Danieli katikati ya tanuru la moto ananena tu kwa lugha. Wanasatamuna mtu kama mwana wa miungu yuko katikati yao. Mungu anajitokeza. Nataka asubuhi ya leo huu mto unaoponya magonjwa, huu mto ububujike ndani mwako. Haleluya. Na sijazungumzia mambo ya karama za Roho Mtakatifu na nini, lakini ndio pamoja na hayo, pamoja na hekima, pamoja na maarifa, pamoja na Mungu anakuheshimisha. Yaani ukishajaa mto, watu wanakusalimia tu, shikamoo mzee, Shikamoo nani, shikamoo bosi, wanakusalimia kwa sababu wanaona utukufu wa Mungu ndani mwako. Nataka hii leo ije kwako. Haleluya. Sasa yeyote anayo kiu aje anywe maji. Nataka siku ya leo niombe kwa ajili yetu sote. Nitaomba watu wote tusogee mbele, alafu tutamani mto huu. Sogea mbele tu, haijalishi unaumwa, nataka huu mto uweze kuwa kwako. Sogea, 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 sogea mbele. Kimbia mara moja. Nataka tu yule wa kinanda peke yake pale na Baraka watapiga huku juu. Wengine wote nyosha mkono wako juu. Wale wenye watoto wasaidiwe na wale ambao wanaweza kuwasaidia watoto. Sasa mtu yote awe na mtoto kasoro tu. Yeah. Mtoto kama huyo anaweza kama akawekewa hata kipanga mahali ametulia pale. Nataka watu wote tunyanyue mikono yetu juu kabisa. Tamani huu mto, hata kama unanifuatilia kwa njia ya mtandao, tamani huu mto wa Roho Mtakatifu. Mchungaji, naomba upite huku juu. Haleluya. Tamani mto tu wa Roho Mtakatifu. Funga macho yako. Kila mmoja aseme Roho shuka tena. Nyanyua mkono wako juu. Haleluya. Imba. Oh, Roho shuka tena. Weka mkono wako juu na imba kama siku ya, usiniangalie. Haleluya. Roho shuka tena. Hebu nisikilize sasa. Ukiwa weka mikono yako juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Anza kuimba. Nataka nachomba hapa ni Mungu, hata ushanena kwa lugha mpya. Nataka huo mto ushuke. Mwanze kunena tena kwa lugha. Wale ambao hawajanena kwa lugha, kama ni mgonjwa utapona. Na hata kwa njia unanifuatilia kwa mtandao, Roho wa Bwana yupo, uwepo wake upo. Endelea kuimba, Roho wa Bwana shuka tena. Kama siku ya Pentekoste. Haleluya. Roho shuka tena. Oh, kama siku ya Pentekoste. Haleluya.
Ndani mwako umekuwa ukilia sana, umekuwa na mateso, unateseka.
Leo mwisho, chomoka, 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 chomoka.
Nguvu za Mungu na shika yako. Pokea msamaha wa Mungu.
Jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maka, sheda, maka, sheda baba. Pokea, pokea, chomoka, chomoka, pokea, pokea, pokea. Vipawa, karama, pokea, raka baba. Pokea. Bwana kusaidie, endelea tu. Pokea kwa Yesu. Pokea vipawa, pokea karama, pokea sasa. Bwana akujaze. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Roho ya aibu, Bwana iondoe. Roho ya aibu, Bwana iondoe. Roho ya aibu, kwa jina la Yesu.
Chomoka, chomoka, chomoka. Moto, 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 moto.
Karama, jiachie tu. Jiachie tu. Jiachie tu. Kuna nguvu ya Mungu katika yako. Jiachie tu.
Endelea kuomba, usiye kimya.
Karabasa. Usiye kimya, pokea katika jina la Yesu. Karababa,
Pokea kwa Yesu. Chomoka, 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 chomoka.
Haya, mto, vipawa vinakuja hivyo, vipawa vya maombi, vipawa, mto usovokeka, rika baba baba, mto, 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 shatara baba,
Sherebe, sherebe, jiachie, pokea, Mizigo inayokufuatilia iachie, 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 iachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Huu mto, huu ni mto. Mwambie Mungu, endelea kumshukuru Mungu ya moto. Rika mama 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 mama, weka mikono yako juu. Rika mama mama mama, iachie mto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mto, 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 pokea, pokea vipawa, pokea karama, pokea uponyaji, pokea, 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 pokea. Haleluya.
Roho shuka tena. Roho shuka